Mwanandoa, kama una tunu yako iweke vyema. Ambaye hajangia angie katika ndoa apate tunu zifuatazo katika mambo ya tabia za ndoa. Sasa kuna mtu alioa mwanamke fulani, ikawa babu yake huyu jamaa ni katika watu wakubwa, alikuwa ni jaji. Akawahusia kuambia, fanyeni bidii juu chini kujipamba, kuongeza mapambo, kuongeza manukato kwa wake zenu, kwa sababu mwanamke yoyote duniani anapopata harufu nzuri hukumbuka mambo mema ya ndoa. Hii ni jambo ambalo la shabikiwa sana. Asema mwanamke mmoja kumsifu mumewe, asema mume wangu yuangia na mimi nyumbani katika pambo kamili, utafikiri ndiyo siku ambayo yuwaingia ndani kwa kuoa. Waume wengi ukiwaona wajipamba ni alama kwamba watoka kwenda kwa watu wengine, iwe ita mkutano, ita ofisi, ita utakavyo, lakini wasikia kwamba waume wema, waume wajuao mambo, walikuwa wanajipamba, kujipamba na kuvaa rasmi kwa sababu yuwaingia kwa mke wake. Hawakutaka kuonekana wachafu, hawakutaka kuonekana na harufu mbovu mbovu. Twahimizwa, twahimizana mara nyingi. Hili ni jambo la kawaida kabisa. Mtu aona kwamba afae kujipamba kwa sababu yake ni mke wake, ni mwanamke peke yake. Lakini sharia ya Kiislamu imekuja na umuhimu wa mwanamume kujipamba kwa sababu ya mke wake. Kuna kujipamba kwa sababu nyingi. Twaweza kujipamba kwa sababu ya harusi ya mtu, kwa sababu umealikwa mkutano, kwa sababu umeonana na wakubwa, kwa sababu vyovyote vile. Lakini linalotakiwa katika Uislamu, jipambe mno ikiwa wenda mbele ya mke wako au wenda kutana na mke wako. Watazamaji wetu, tunu yenu. Salamu alaikum.